Lilian, mambo vipi?
Poa mzima.
Uko vizuri mama?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Bila shaka utakuwa umeshuhudia mbungi kwa dakika 90 leo hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Kwa muda mrefu sijakuona.
Yaani takriban mechi kama sio 4 5 sijakuwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ilikuwa ni mechi nzuri, ndio maana tunasema kila siku kwamba Young Africans wanaendelea ubora wao ambao walikuwa nao msimu uliopita. Hii ni timu ambayo wamekeep wachezaji wao kwa 90% na imekuwa faida kwao kwa sababu hapo wanapoendelea wanaendelea kile kifanya ambacho walikuwa wanakifanya last season, na tumeona kwamba maingizo mapya ambayo amefanya msimu huu Young Africans kama ameanza kuwalipa. Leo Aziz Ki ameandika goli lake la kwanza katika ligi kuu soka Tanzania bara akiingia katika kipindi cha pili. I believe huu ni mwanzo tu, wana vitu vingi sana vya kwenda kufanya mbeleni.
Labda mchezo kwanza ulikuwaje wa leo?
Mchezo naweza nikasema ulikuwa one sided game. Young Africans walikuwa bora kwa kiasi kikubwa sana. Though wengi watasema kuna makosa yes ya goalkeeper Farouk Shikalo, ila Young Africans wamezidi kuonyesha ubora wao. Walikuwa bora katika idara nyingi sana, idara ya kuzuia, idara ya ushambuliaji. Ndio maana unaona magoli matatu ambayo ni magoli mazuri, kwa sababu goli la kwanza ni goli la third pieces, mistake ya goalkeeper Juma anaingiza goli kambani. Goli la pili superb movement kutoka kwa Fiston Mayele, mimi namuitaga tiba kwa sababu katika kipindi cha hivi karibuni Young Africans walipita washambuliaji wengi sana, ila baada ya kuja mtu kama Fiston Mayele ameonekana kama tiba, au unasema kwamba amekuwa msaada mkubwa sana. Tunakumbuka kwamba alipita Bajima Balinya ameshindwa kufanya alichokifanya Mayele, alipita Saponga akashindwa kufanya alichokifanya Mayele, alipita Yikpe ameshindwa kufanya alichokifanya Mayele. Kwa Mayele anaenda kukifanya kile ambacho Mwenyezi Mungu amemjalia.
Nini ambacho wamekosea Mtibwa Sugar mpaka kuruhusu magoli matatu?
Quality. Siku zote tunasema kwamba kupigana na quality ni ngumu sana. They did everything clearly. Yaani walifanya kile ambacho wakitaka, ila quality ya Young Africans iko juu sana ya Mtibwa. Mistakes are there, ila lazima tuwasifie Young Africans kwamba wamezidi kuwa bora siku baada ya siku, na ndio kusema tokea mwanzoni kwamba keeping their best players imekuwa sifa kubwa sana ambayo imewapa nguvu, kwa sababu tunakumbuka kwamba mwisho wa msimu kulikuwa na tetesi nyingi, Fiston Mayele anahitajika South Africa. Kwanza wameweza kukeep wachezaji wao bora na Young Africans wamekuwa na quality kubwa. Ukisema wapi Mtibwa amekosea, utakuwa unakosea, kwa sababu mimi naamini kwamba they did everything right, ila ndo zile nasema kwamba mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa makosa, makosa yapo, ila mimi naamini katika quality ambayo wako nao Young Africans.
Wakati nipo jukwaani kila mmoja alikuwa anazungumza lake. Unajua tena mashabiki wanapokuwa wanaangalia soka, kila mmoja anakuwa anazungumza vile ambavyo anaona yeye ni sahihi. Kuna nafasi ambazo walikuwa wanazizungumzia kwa Mtibwa ambazo wanasema zilikuwa kama zina mapungufu. Wewe kama mchambuzi, ni nafasi zipi kwa Mtibwa Sugar ulihisi kama zilikuwa na mapungufu kiasi hivi?
Safu yao ya ushambuliaji, sehemu ya kwanza ambayo Charles Ilanfya na Adamu Adamu wameshinda kukifanya kile ambacho watu wamezoea kukifanya. Ukikumbuka kwamba ukimkumbuka mtu kama Adamu Adamu wa JKT Tanzania, si huyu ambaye tunamuona Mtibwa, kama quality imedrop. Pia hata Charles Ilanfya ni mtu ambaye amekuwa akifanya makosa mengi sana. Safu ya ushambuliaji haikuwa katika kiwango sahihi, kwa sababu mara nyingi sana walikuwa wanaweza kufika langoni kwa Young Africans, ila outcome baada ya kufika langoni haikuwa ni outcome ambayo tulikuwa tumetarajia. Mistake ya kwanza ni safu ya ushambuliaji. Pia hatuwezi kuacha kuzungumzia makosa ambayo yapo katika upande wa goalkeeping. Farouk Shikalo ameendelea kufunga mabao ambayo haya, yani mabao ambayo yanafikirisha kwa aina ya goalkeeper ambaye kwanza ni goalkeeper nambari 1 ya timu ya taifa ya Kenya, ni goalkeeper ambaye amekuwa hapa nchini muda mrefu, ila ni goalkeeper ambaye magoli ambayo anafungwa, though unaweza ukasema ubora wa wachezaji, ila pia lazima alaumiwe. Kwa mfano goli la third pieces, tunaamini katika upangaji wa ukuta, alipopanga ukuta Farouk Shikalo na aliposimama si sehemu sahihi. Kwa kwangu ukiniuliza sehemu ambayo nimeona mistake kubwa ni eneo la ushambuliaji ambao walikuwa wamesimama Adamu Adamu pamoja na Charles Ilanfya na sehemu ya goalkeeping. Though mistakes zipo kwa timu nzima zilikuwepo, ila naweza kubaki kusema kwamba wamecheza dhidi ya timu ambayo ina quality kubwa, ina wachezaji bora na ni timu ambayo kwanza wamekeep kikosi chao kwa asilimia kubwa, na hiyo imeweza kuwa na mafanikio makubwa sana.
Kocha Nabi anafaulu wapi anapokutana na hizi timu anapokwenda kucheza mchezo?
Kuna kauli moja ambayo wanaisema kwamba kusoma coaching ni jambo moja na kuimplement, yani kuweza kufanya kile cha coaching ni jambo lingine. Cha kwanza ukiniuliza sifa kubwa ya Nabi, Nabi ni kocha ambaye anajua kusoma mchezo. Tumetazama mechi nyingi sana anatokea nyuma na kuweza kurudisha matokeo na kupata ushindi. Tazama mechi ya watani wao Simba katika ngao ya hisani, ngao ya jamii, tumeona alichokifanya katika mechi ya Polisi Tanzania. Ni kocha ambaye ana uwezo mkubwa wa kusoma mchezo. Tazama hata mechi ya Zalan ya weekend. Ni mechi ambayo kipindi cha kwanza Young Africans walitengeneza nafasi nyingi ila kuzibadilisha kwa mabao. There is something ambacho coach siku zote tunaenda kusema kochi bora ni yule ambaye anajua kutumia changing room yake, na Nabi ameweza kuitumia hivyo. Namaanisha nini?
45 minutes ya Young Africans ukitazama wanapoingia changing room, wanakuja na another idea, another quality, na tunaona na ubora wao unaonekana.
Ni mchezaji gani ambaye sasa hivi unaona kabisa anakusurprise? Yaani pengine alivyokuja ama alivyosajiliwa ulihisi kwamba itakuwa tofauti na sasa hivi unaona ana utofauti mkubwa.
Mi Bigirimana, nilikuwa na doubt kubwa sana kwa sababu cha kwanza amecheza Ulaya, ametoka na kuna gap fulani ilikuwepo katika timu yake ya mwisho na kuja Young Africans.
Kwa nini?
I had doubts, ila ninavyozidi kumuona ni mchezaji ambaye ana quality kubwa. Ukiniuliza mimi ninachokipendea kwake, his passes, haharibu mpira, ni mtu ambaye ana pasi za uhakika na tumeona jinsi alivyojaribu katika kipindi cha pili. Huyu ni mchezaji ambaye I had doubts hadi hivi sasa naamini kabisa ni mchezaji mzuri na kama ataendelea hivi anaweza kuwa msaada mkubwa kwa Young Africans baadaye.
Lilian, mara kadhaa umekuwa ukimzungumzia vizuri sana Jezi Moloko kwamba ni winga mzuri sana na unamtabiria makubwa sana. Kwa nini?
Niliandika kupitia ukurasa wangu wa Instagram kwamba Jesus kwangu mimi I believe bado ni winga mzuri na ni winga ambao sifa kwanza ya winga kwanza ni pace. Jesus kama vile ameweza kuimplement hicho kitu, na sifa ya pili ya winga ni jinsi gani anavyoweza kuoverlap. Jesus ana overlap vya kutosha na you can see the way he overlaps. Sifa ya pili ya winga ni kutokuogopa 18. Jesus ni mtu ambaye haogopi kuingia katika 18 yard na ni mtu ambaye mara nyingi anapoweka mpira katika miguu yake waga ni mali, inamaanisha kwamba ni ngumu sana kutoa mpira katika miguu ya Jesus. Either umfanyie foul ambayo inaweza kuwa faida kwa Young Africans. Ndio maana mimi nitaendelea kumtetea na niliweka dhamana. Nakumbuka last season niliandika kwamba kwa ile Young Africans ambao naiona sijaona winga kumfikia Jesus Moloko. Hivi sasa tumeona maingizo mapya, kwa mfano mtu kama Bernard Morrison ambaye anaweza kucheza sehemu ya winga. Tumeona Tuisila Kisinda, ila kwa kipindi hichi ambacho Tuisila hawezi kucheza kwa sababu ya mambo mbalimbali, I believe Jesus bado ataendelea kuwa msaada mkubwa wa Young Africans. Watu wanaweza wakamuona kwa sababu ya mistakes ambazo zipo. Mimi naenda kukumbusha kauli moja ambayo aliwahi kusema mmoja ya mdau mkubwa kabisa wa soka, anakuambia class is permanent, form is temporary. Naamini kabisa kwamba Jesus ana class kubwa sana na kuna kitu ambacho anaweza kukifanya katika mchezo.
Ukipewa nafasi ya kumshauri Heritier Ebenezer Makambo sasa hivi utamshauri nini?
Ana kibarua. Kwa nini nasema ana kibarua? Ukiniambia ni mshauri nitakuwa namkosea kwa sababu kwanza huyu ni mchezaji mkubwa, though amekutana.
Hata kama mchezaji mkubwa ushauri upo Lili.
Ushauri ni mgumu kwangu kusema ni mshauri kitu. Cha msingi ni yeye kupambana tu, kwa sababu kwanza ana challenge kubwa sana dhidi ya Fiston Mayele ambaye anazidi ubora wake kila siku ya leo. Ni mchezaji ambaye anafunga kila mechi. Kwa cha kwanza ni ku regain fitness yake, na cha pili ni kujaribu kuendelea kufanya mazoezi zaidi na zaidi, na cha tatu anapata nafasi ni kuweza kumuonyesha coach kile alichojaliwa nacho, kwani he has a challenge. Ubora wa mtu kama Mayele umekuwa mkubwa sana kwake na pia ameshindwa kucope up. Kwa kwangu ukiniuliza ni mshauri Heritier Makambo ni kuongeza mazoezi, juhudi uwanjani ili kuweza kumshawishi kocha.
Tumeshuhudia magoli matatu katika mchezo huu wa leo. Wewe namna ambavyo umeyaona haya magoli?
Yes. Goli la kwanza it was a third piece goal. Ni goli ambalo lilitokana na mpira wa kutengwa na tukaona jinsi gani Farouk Shikalo amepanga ukuta wake na Juma akaweza kufunga goli jepesi sana. Ni goli zuri though lazima goalkeeper alaumiwe kwa sababu katika mchezo wa soka tunasema the way goalkeeper anaposimama ndio jinsi ambavyo unatengeneza space kwa mwenzio kuweza kufanya makosa, na kweli ilikuwa ni goli la makosa. Goli la pili, movement hatari sana kutoka kwa Fiston Mayele, ameweza kuwaburuza kidogo mabeki na kuweza kutengeneza goli zuri sana. Na goli la tatu Aziz Ki, the funguo wenyewe wanamuita, yes, anafungua idadi yake ya kwanza, bao lake la kwanza katika ardhi ya Tanzania. Ni goli zuri kwa sababu ukiangalia na goalkeeper alikuwa hajui anapiga wapi na kweli akaweza kuingiza goli kambani. Magoli mazuri, ila mimi ukiniuliza goli gani bora kwa leo ni tena na goli la Fiston Mayele.
Kwa nini la Mayele?
Tunasema raha ya goli ni movement. Movement inaonyesha goli la Mayele ni movement nzuri sana. Tumeona jinsi gani, kwa sababu beki wa kwanza alitamani kuweza kufanya tackling, akakosea mahesabu, beki wa pili akaenda akalala, Fiston Mayele akageuka na kuweza kufunga goli zuri. Kwa nini tusite goli zuri? Kwanza mimi sifa ya goli zuri ni movement inayotengeneza goli ambayo imetengeneza goli zuri kabisa.
Lilian, nikushukuru sana.
Asante.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa, bila shaka bwana kazi hana.
Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.